Oh baby, maliza please, maliza tafadhali baby, nyonya kidogo, punguza spidi, utaniua mwenzako. Oh basi kipenzi, taratibu. Nikaona nywele zake zote zikisisimka baada ya kuanza kufanya taratibu, huku nikiwa nimemshika kiuno chenye na ulimi wangu kinyonya chuchu zake saa sita. Alikuwa na chuchu saa sita. Hakika unaweza ukasema Mwenyezi Mungu alimpendelea. Umri wake ulikuwa kama wa miaka 19, ila alionekana fundi wa kuzungusha kiuno. Hakika Mungu Bwana, acha tu. Shepu yake ni hatari, makalio Misri ya bonde la ufa. Hakika alinichanganya. Nilisikia sauti ikiniita, Ima, Ima. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya penzi la mama wa kambo. Nilimsikia mama akiniita, nami nikiwa chumbani kwangu na mpenzi wangu. Nilikuwa naishi chumba cha uani, basi nikatoka kitandani kurupu kurupu. Ilikuwa majira ya saa 12 za jioni, wingu juu likiendelea kudondosha manyunyu ya mvua. Basi kilikuwa ni kipindi cha likizo, nami nikatoka zangu nje. Nikatoka nje haraka na kuvaa bukta yangu. Sikujiangalia vizuri, maana mama alikuwa mbali kidogo, na nilipomkaribia nilishtuka baada ya kumuona mama anashangaa. Ndipo nikajiuliza na kujiangalia vizuri. Aise, kumbe mashine yangu ilikuwa bado inadai, tena haijalala hata kidogo. Nilijaliwa hakika. Basi mamangu aliniuliza, hivi wewe Ima una akili kweli? Kwa hiyo una maana gani? Nione jinsi ulivyobarikiwa au vipi? Mpumbavu kweli wewe. Hali ya hewa ina maana ndo unashindwa kujizuia hivi? Mama, samahani, samahani sana mamangu, nilikuwa usingizini, hivyo nimekurupuka tu kuja hapa. Mikono yangu nimeiweka kwa mbele ili kujizuia. Aise, nilipata na aibu sana, lakini mamangu alikuwa hana aibu. Mamangu alikuwa umri wa wastani tu hivi, wala si mtu mzima sana, lakini cha ajabu nilikuwa nikishangaa haogopi wala nini. Basi akanipa ile hela na kuniambia, chukua hii hela uende dukani ukanunue mkate ili tupate kula chakula jioni, sawa? Nikamwambia sawa mama. Basi nami nikatoka na kukimbilia chumbani kwangu, na nilipofika chumbani kwangu nikamtoa mkuku mkuku Evelyn na kisha kuondoka naye kwenye mlango wa nyuma. Nikiwa njiani mimi nikaelekea na barabara ya kuelekea dukani na Evelyn akaondoka kwao, lakini ghafla nikapokea simu ya Evelyn. Evelyn alianza kwa kunilalamikia na kunilaumu. Ndio nini hivi? Mwenzako bado sijatosheka hata kidogo, tafadhali na kuomba mpenzi. Aliongea sana na alionyesha msisitizo wa kwamba hakufika pale alipokuwa anahitaji kufika, lakini nilimwambia tu ukweli kuwa haitowezekana kwa sababu mama yangu mara nyingi huwa anapenda nyakati za jioni niwepo tu nyumbani, hususan nyakati kama zile za usiku, maana giza lilikuwa limeshaanza kuingia na hivyo huwa inakuwa ngumu sana mimi kutoka. Nilijaribu kumweleza Evelyn, lakini alionekana kutokuridhishwa na majibu yangu, lakini sikuwa na namna yoyote cha kufanya isipokuwa ni kufanya hivyo tu. Basi baada ya simu kukata, nikaenda zangu dukani nikachukua mahitaji na nikawa narudi zangu nyumbani, lakini nikaona nipitie, na nilipofika katikati ya vichochoro sikuamini lile nililoliona. Aise, nilimuona Evelyn akiwa na Alton wanapigana romance. Moyo wangu uliuma sana, na nilipowaona nilitamani niende nikawaue pale pale, lakini Evelyn alivyoniona tu akakimbia haraka sana, na baada ya hapo nikazidi kupagawa na akili yangu ikachachawa sana. Nikapiga moyo konde nikiwa na maumivu yangu moyoni mwangu. Basi nikarudi zangu nyumbani moja kwa moja, na nilipofika nyumbani mama alianza kwa kuniuliza, baba, una shida gani? Mbona kama haupo sawa tofauti na ulivyoondoka? Kuna shida gani? Au nimekukwaza baada ya kukukatishia ndoto yako? Samahani mwanangu, nisamee sana kama nitakuwa nimekukwaza, lakini hali ya hewa hii, hata mimi mwenyewe mama yako namkumbuka tu baba yako, maana ni muda mrefu, yapata miezi 3 sasa hajarudi. Kwa sana baada ya kusikia vile, kwani nilikuwa nafahamu ya kwamba baba yangu anafanya kazi za kusafiri, yaani ni mfanya biashara mkubwa, na mara nyingi pindi anapokuwa anasafiri huenda wakati mwingine huchukua miezi 4 hadi miezi 5. Sasa ile sentensi ya mama yangu ilinifanya nijiulize maswali mengi, alikuwa na maana gani? Basi nikamwambia mama yangu, mama, samahani, naomba nikalale maana siko sawa, nitakuja kula baadaye. Sasa wewe Ima, ni nani atakaye kupikia hii chai? Mwanangu, nimechoka, nimekwambia sipo sawa, tafadhali naomba uchukue ita tengeneze chai, kisha kuwa tayari utanishtua. Mama alikuwa anaonekana ni mtu ambaye hayuko sawa kabisa, kimwangalia tu usoni, na hii hali niliiona baada ya mimi kurudi. Basi mama alitoka akaelekea zake chumbani kwake, na baada ya kufika chumbani kwake dakika 10 nikamsikia mama akiniita, na ndipo nikatoka na kuelekea chumbani kwake. Aise, sikuamini lile nililoliona, maana baada ya kufungua mlango nilimwona mama yangu akiwa amevaa kanga moja, lakini pia amekaa kitako pale kitandani kwake. Aise, akili yangu ilirukwa na wazimu, nilishindwa kujizuia, maana wimbi la hisia kali liliniingia, na pindi nilipokuwa nikiendelea kumuona akili yangu ndipo ilipozidi kuchanganyikiwa. Mama yangu hakika alikuwa ameumbika.
Alikuwa ana shepu mwanana. Mama yangu mzazi alikuwa ameshafariki, na baada ya kifo cha mama yangu baba alikuwa amemchukua mwanamke mdogo mdogo kwa ajili ya kumpa burudani ya moyo wake. Basi mama alianza kwa kuniambia, Ima mwanangu, unajua umeshakuwa sasa baba, na huu ni muda wa wewe kujitambua. Nilipomwona mama ameanza kusimama na kunisogelea, mawazo yangu yalienda mbali sana, nikajikuta natetemeka, hisia kali zilizidi, na ndipo suruali yangu bila kuwa na adabu ilianza kuonyesha ishara ya kwamba koni imeanza kusimama. Basi mama nikamsikia, Ima, una shida gani? Mbona unatetemeka namna hiyo? Hebu chukua hiyo hela hapo, naomba ukanichukulie Red Bull dukani. Nilijilaumu na kuanza kujiuliza huyu mama ana maana gani? Si nikachukua ile hela na kutoka zangu nje. Mama kwa nini amekatisha zile sentensi zake? Kwa nini asingeendelea? Mama alikuwa anataka kuniambia kitu gani mimi? Kichwani mwangu nilikuwa na maswali mazito yasiyokuwa na majibu. Ina maana mama alikuwa anataka kunipa utamu ama ilikuwa vipi? Kwa kweli nilikuwa na mbali sana, sikuwa nawaza kama mama yangu, sikuwa nawaza ya kwamba ni utamu wa baba yangu, maana akili yangu ilikuwa imezuzuka. Mama yangu kuna muda alikuwa anaonyesha ukatili, lakini leo sijajua ni kitu gani alichokuwa anakimaanisha, maana ni mtu wa kubadilika badilika. Basi nilikimbia upesi kwenda dukani, na baada ya muda mfupi nilirudi nyumbani. Na nilipofika nyumbani nikamkuta mama yangu ameshaoga, amevaa na kutaka kujiandaa kutoka. Ina maana mama bado hajaacha mambo yake ya kubadilika badilika. Kumbe ulikuwa ni mtego tu mama yangu. Je, ni mtego gani ambao Ima ametegwa na mama yake? Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Penzi la Mama wa Kambo. Usikose sehemu ya pili, Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic.